Tunataka kukomesha matatizo, lazima tushughulikie vyanzo vya matatizo. Kama hatushughulikii vyanzo vya matatizo, bado tutakuwa na matatizo. Kimpa Yesu maisha yako, hawezi kumruhusu shetani aendelee kukumiliki. Hiyo ndiyo tofauti. Lakini kama Yesu hujampa maisha yako, shetani lazima amiliki maisha yako. Kwa hiyo tunapofukuza jitu ambalo linamiliki maisha yako, haliwezi kwenda moja kwa moja. Kwa hiyo tutakuwa sasa na mambo ambayo yana mzunguko fulani hivi. Kwa sababu pengine kuna vitu bado hujaviacha, kuna tabia hujaziacha, kuna mwelekeo bado hujabadilisha, kama ni namba bado hujabadilisha. Pengine hata wewe hujakaa chini ukajiuliza, mbona mimi siachwi moja kwa moja? Unapoona nzi wanakufuata, unawafukuza wanakufuata, lazima ukae chini ujiulize sana, kwa nini wanakufuata au nzi? Narudia tena, unapoona nzi wanakufuata, unawafukuza wanakufuata, ukae chini ujiulize, kwa nini hao nzi wanakufuata hawakuachi? Kuna uwezekano mkubwa sana ukawa na vitu vinavyowavuta unavijua sana, ukawa na vitu ambavyo ni vya ufalme wao, aidha kwa kujua au kutokujua, au una alama yao kwamba wewe ni wa kwao, au una vitu vyao, una nguo zao, una mavazi yao, au una agano nao la kwako au la wazazi wako. Kufanya huduma ndipo zinaibuka hoja kwamba huyu ni wa kwetu, huyu tulipewa na babu yake, huyu ni wa kwetu, huyu alituokota njiani, huyu ni wa kwetu, tulimpenda.